Karibu Tuzo Online.
Mtazamaji wa Tuzo Online, hapa ni katika uwanja wa ndege ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama unavyojionea hao ni klabu ya Yanga ambao wanashuka kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wao wa kimataifa. Kama unavyojionea benchi la ufundi ndio wanaanza kutoka katika uwanja huu katika gari lao siku hii ya leo. Hapa tutakwenda kukuonyesha mubashara kabisa, na huyu ni kocha wa magolikipa anatoka, wachezaji wengine wapiga picha. Kama unavyojionea benchi la ufundi tunamuona Jesus Morocco yule pale ameshatoka. Huyo hapo Cedric Kaze, kocha msaidizi wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Na siku ya leo katika press Ali Kamwe aliweza kutanabaisha kwamba tusishangae kumuona Cedric Kaze peke yake kwa sababu Profesa Nabi yeye alishatangulia huko Tunisia kwa ajili ya maandalizi maalum. Kwa hiyo watu wasihoji sana kwa nini anaonekana Kaze peke yake tu katika safari hii ya siku hii ya leo. Profesa Nabi tayari ameshatangulia nchini Tunisia kwa ajili ya kuweka mazingira safi kuhakikisha klabu ya Yanga wanakwenda kupata matokeo katika mchezo huo. Nikukumbushe tu ni mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Monastiri ambapo klabu ya Yanga anakwenda kucheza katika uwanja ule ule ambao alikatia tiketi ya kufuzu katika hatua ya makundi baada ya kufunga goli 1-0 klabu ya African, goli pekee lililofungwa na Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou, huyo ambaye aliiwezesha klabu ya Yanga kufuzu katika hatua hiyo. Tukiwa tunaendelea kusubiri wachezaji wengine ambao watashuka katika basi, nikukumbushe tu endelea kuwa pamoja na sisi kupitia kurasa zetu za Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia usisahau kusubscribe. Kama unavyoona tayari wachezaji wameshaanza kutoka mmoja mmoja kuelekea ndani ya uwanja huu. Tunamwona Diarra goalkeeper huyu wa klabu ya Yanga akiwa na clean sheet zake 13 mpaka sasa. Fiston Kalala Mayele top scorer wa NBC Premier League kama unavyomuona huyu hapo ndiye top scorer, mchezaji ambaye anaongoza kwa kufunga magoli mengi. Lakini tunamuona Kisinda naye mzee wa mikimbio kama yote mikimbio yote yuko hapo naye ameshuka kuelekea sasa huko. Lakini pia tunamuona Dr. Khalid Aucho naye pia ameshuka hapo katika uwanja katika gari kuelekea ndani kwa ajili ya safari hii siku ya leo. Fiston Kalala Mayele na wachezaji wengine wameshatoka. Huyo ni Khalid Aucho, Aucho mwenyewe, wenyewe wanapenda kumuita daktari wa mpira. Lakini pia wachezaji wengine kama unavyoona wanaendelea kushuka taratibu, kina Dickson Ambundo, lakini pia tunamuona Alwatan, mmoja ya watu wa digital content wa Yanga. Tunamuona Clement Mzize, kijana huyu ambaye ana kipaji kikubwa sana kwa ajili ya Tanzania ijayo. Yeye wengi wanapenda kumuita Daniel Didier Drogba kutokana na aina ya uchezaji wao. Lakini pia tunamuona Yannick Bangala Litombo, MVP wa msimu uliopita, naye pia akashuka hapo kwa ajili ya safari ya siku hii ya leo. Huyo hapo Yannick Bangala Litombo, MVP wa msimu uliopita. Je, msimu huu pia anaweza kawa MVP? Bwana, tuendelee kushuhudia. Tunamuona pia Babu Kaju naye yupo ameshuka. Faridi Musa Maliki naye ameshuka. Huyo hapo Bisho mwenyewe Lo Malisa, mtu kutoka Kongo, nayo hiyo hapo kama unavyoiona imeshuka kwa ajili ya safari ya siku ya leo. Naye ni mmoja wa wachezaji ambao wamejumuika katika safari siku hii ya leo. Lakini pia tunamuona Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni huyo wa klabu ya Yanga, naye pia ameshuka siku hii ya leo. Tunamuona Juma Shabani naye pia yupo ameshuka. Lakini pia tunamuona Abu Twalibu Msheli naye yupo katika msafara siku ya leo. Na nikukumbushe tu kuhusu Abu Twalibu Msheli, yeye haendi kwa ajili ya mchezo huu, yeye anakwenda kwa dhamira kubwa kwa ajili ya matibabu. Anaumwa, kwa hiyo anakwenda kwa ajili ya matibabu Msheri. Huyo hapo Juma Shabani huyo hapo, mtu ya Kongo hiyo hapo.
Na wachezaji wote kama unavyoona hawa hapa tayari kwa ajili ya kuondoka kuelekea Tunisia kwa ajili ya safari siku hii ya leo. Tunamuona pale Diarra, golikipa mwenye clean sheet zake NBC Premier League mpaka sasa akiwa na clean sheet takriban 13, lakini pia tunamuona Fiston Kalala Mayele, yeye pia naye akiwa ni top scorer na magoli yake 15.
Sisi kama Young Africans kuanzia uongozi kuja kwa mashabiki wetu, wanachama wetu, technical staff na wachezaji wetu, tunajua tulifanya nini hadi tukashinda mchezo wa Tunisia, na tunajua tunaondoka Tanzania kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo huu wa kwanza wa hatua ya makundi. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akapiga ramli akataka kutufundisha kufanya. Sisi Yanga tunajua nini cha kufanya pale Tunisia.
Hali dunia kwa sasa ni kama kijiji. Uwezekano wa timu ya wapinzani Monastir kuwa wamewafuatilia ni mkubwa sana. Huu unawapa pressure ama uzito katika mchezo mnaoendea?
Hapana, hawezi kuwa na pressure hasa katika utandawazi ambao tuko nao sasa hivi. Azam TV ambayo ndio wanaonyesha mechi zetu za ligi kuu ni TV ambayo inatazamwa duniani kote. Kama una kingamuzi tazama kupitia application yao. Kwa hiyo hauwezi kuwa na wasiwasi kwamba watu watakuonaje. Ni kiasi cha kuwa na maandalizi. Hata sisi tumewaona Monastir kwenye mechi zao. Tulikuwa tunafuatilia pia. Kwa hiyo sio hatupo katika dunia ya kusema kwamba mpinzani atanionaje nikicheza. Tuko katika dunia ya kujiandaa vizuri tactically, kisaikolojia, kujiandaa vizuri kwenye utimamu wa mwili kwenda kupambana kwenye dakika 90. Unaweza ukaonekana leo shekhe asubuhi na jioni ukacheza na mtu akakutwanga vile vile na umuona asubuhi. Kwa hiyo ni kiasi cha kufocus na huu mchezo, na sisi focus yetu haijalishi ametuona mara ngapi, focus yetu imejikita kwenye maandalizi mazuri, lakini pia kwenye kuiandaa timu kule kwenda kufanya vizuri mchezo huu.
Ratiba yenu ya safari imekaje tokea mnaondoka mpaka mnacheza mchezo?
Ratiba tunaondoka saa hii saa 9 hapa, tutafika Dubai majira kama ya saa 3, tutalala pale Dubai na kesho inshallah saa 2 asubuhi tutaondoka Dubai kuelekea Tunis ambao ndio mji mkuu wa Tunisia na ndiko ambao kutapigwa mchezo.
Ali, kwenye mitandao ya kijamii kuna mjadala umezuka, wanasema kwamba wananchi mmewekeza nguvu zenu sana kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Una neno gani kwao?
Unajua mimi siwezi kutoa clarification ya kila maoni ya mtu kwenye mtandao wa kijamii. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu vizuri ataelewa nini tumefocus kuachieve kwenye mchezo wa TP Mazembe. Ni mchezo wa kwanza wa nyumbani, ni mchezo wa kwanza wa kucheza mbele ya mashabiki wetu, na kwenye group stage lazima upate alama 3 za nyumbani ndio uwe kwenye position nzuri ya kuweza qualify. Anayesema hatuna maandalizi mazuri ya mchezo huu avute subira inshallah, na atatuona pale Tunisia, kwa sababu sisi mpaka tumetuma advance team ipo kule. Profesa Nabi ametangulia kuondoa kwenda Tunisia. Haya yote kwa mtu mwenye akili timamu anayeelewa football anaona ni kwa kiasi gani Young Africans tumejiandaa na mchezo huu. Sasa mchezo huu wa TP Mazembe tumeanza kuuza tiketi zetu mapema kuwafanya wanachama wetu wanaotoka mikoani kutokupata usumbufu wa kununua tiketi siku ya mwisho. Sasa mnataka tuuze na tiketi za Tunisia kwamba tutaona sisi tuanze kuziuza sisi leo, ndugu zangu, ni kweli? Tumeuza tiketi, leo tunataka kuuza tiketi na tumewaambia kwenye hii Super Sunday ya Jumapili tarehe 19 watu tiketi wanunue mapema waje uwanjani. Huu ni mchezo wa ugenini, ni mchezo ambao focus yetu ni kupata alama 3 au kupata alama 1. Hatutaki kupoteza kule Tunisia. Na tunachomba Mwenyezi Mungu na maandalizi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam mchezo unaokuja, tunataka wanachama wetu wanunue tiketi mapema, wapewe utamaduni huo, sio mpaka siku ya mchezo ndio ukimbilie kutafuta tiketi. Kwa hiyo sasa hivi kama una wiki mbili, ni vitu vya kawaida. Wenzetu huko Europe tiketi inauzwa msimu mzima. Mbona msema unajiandaa na maandalizi ya mechi ya mwezi wa 5 huko mwezi wa 8? Kwa hiyo ni maandalizi ya kawaida kabisa kwenye football, na naamini sisi tuna mashabiki bora, mashabiki waelewa, watanunua tiketi mapema na watasubiri kwa hamu mchezo wa Mazembe, wakijua kabisa mchezo huu wa kwanza ambao watashindwa kusafiri kwenda kule, watajikita kwenye kuiombea dua timu yao kama walivyoiombea dua tulivyokwenda kucheza na Club Africain kule Tunisia.
Ali Kamwe, tumeona CAF wameruhusu mashabiki kuingia full house sasa na mchezo wa TP Mazembe, manake mmeanza kuuza tiketi mapema. Neno ambalo natakiwa kuwasihi mashabiki waichukulie kama fursa kwa wachezaji wa 12 kwenye mchezo wa TP Mazembe.
Mimi niwaambie tu mashabiki na wanachama wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda mpira mzuri. Unajua unaweza kana uipendi Yanga lakini unapenda mpira mzuri. Na mechi ya Yanga na TP Mazembe ni mechi ambayo kwa 100% inakugarantii kupata football nzuri. Huu mchezo kwa siku ya Jumapili tarehe 19 ndio mchezo mkubwa zaidi kwenye bara la Afrika ambao utachezwa.
Super Sunday.
Hiyo Wananchi Super Sunday. Fuatilieni mtakuja kuniambia. Maana sasa watu mnafanya mijadala hamfuatilii.
Ndio mchezo mkubwa zaidi siku ya Jumapili tarehe 19 kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo mchezo huu niwaambie mashabiki wa Young Africans, tunakwenda Tunisia. Mtakaa mbele ya televisheni zenu kupitia Azam TV, kupitia TV nyingine ambazo zitarusha mchezo huo. Mtaona namna gani mashabiki wa Tunisia wako nyuma kuisupport timu yao kwenye mchezo huo. Kile ambacho mtajifunza pale na mtajifunza pia kwenye hii michezo ya kwanza, tunaomba mje mkifanye Benjamin Mkapa. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tujae na tuionyeshe. Yetu sisi tunabakia tu kwenye maneno kila siku kwamba Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi, Yanga ndio timu ambayo mashabiki wao wanapenda timu yao. Sasa twende kwenye stage ya vitendo. Benjamin Mkapa tarehe 19 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Mechi ni saa 1 kamili jioni, lakini natamani kuona Mazembe wakiwa wanaingia na basi lao. Tayari Benjamin Mkapa hiyo inatetemeka. Watu wameshajaa na wako tayari kwa dakika 90 kubwa za mpira kwa bara la Afrika.
Tukutakie safari njema.
Asanteni sana.